Yaani wewe unamshangaa mwanamke wako hajielewi huyu.
Hii unanishangaa nini? Wewe kila saa kujibebisha bebisha tu ndio uonekane nini, ndio uonekane nini?
Hii hasa kwa wewe unanionaje?
Wewe vipi wewe?
Nataka nisijibibishe.
Hii hata una nini? Una nini?
Hicho hicho muulize bwana wako au mume wako, kwa sababu siku ya ndoa yenu mimi sijakuwepo na sijakula kwa mbeleni. Muulize kanifuata mimi kitu, kuna kitu gani ambacho kakiona mpaka kanifuata mimi, kwani wewe hajakuona?
Akufate nini? Akutaka kustiri tu.
Hicho hicho.
Yaani nyinyi ongeeni lakini mpaka huu na huu. Umeona hii mipaka hii?
Niache kwanza, naomba niache kwanza nimshughulikie, maana huyu ananichukulia poa kweli
Msivuke mipaka. Sasa
Unishughulikie kitu gani?
yani.
Umekuwa mganga jadi wewe vipi wewe?
alafu wewe una matatizo gani wewe?
Una matatizo gani na wewe?
Una matatizo ndio.
Wewe mwenyewe si ndio ulisema ni moyo.
Nilikwambia saa ngapi? Saa ngapi?
Unaniruka sasa hivi. Ulisema sema mwenyewe bwana, oa mikito yako mimi siwezi. Chapati we chapati we chapati uziwezi.
Wenye mikito tunaiweza, ndio maana tumeolewa bibi eh?
Toka hapa na tena wewe kumbe mbadilikaji.
Wewe
Kwa hiyo sasa hivi ndio muona wewe huyu mwanamke ndio kuonewa mimi, kwa hiyo unaninyanyasa. Unanibadilika mimi.
Naijua mikito naijua.
Mikito gani?
Mtoto anapenda mwenyewe chapati.
Chapati imefanya nini?
Sasa mimi nitafanyaje? Wewe hutaki.
Bibi we, kwanza nikupe, yani nikupe nani tu, nikupe somo.
Mpe somo.
Unipe somo lipi?
Naenda kwanza kaongea na kungu wako vizuri, mwambie.
Ongea na kungu wako vizuri.
Ehe, akueleke.
Wewe tena nyamaza.
Sikiliza nikwambie.
Nyamaza, nyamaza.
Kamwambie vizuri kungu wako.
Nimwambie nini tena? Usiniambie upuzi.
Akuelekeze jinsi ya kuishi na mwanaume. Upo. Sio mwanaume anakuja ndani kila kila saa nimechoka. Si nifanya hivi. Watu tunaojua mahaba.
Mwambie.
Tuache tunani.
Hey, yani nyie udada Mungu kamnyima aibu.
Mwambie. So kamnyima aibu.
Kutoa kizazi.
Sikiliza.
Hata kutoa kizazi.
Sikiliza.
Kama umjui.
Twende tukagombanie nyumbani.
Akitoa ile kizazi maitoa
Twende tukagombanie nyumbani.
Popote kizazi chako kitakapotoka. Mimi vitu vingine.
Baby. Ushajua kinachofuata eh?
Kipi?
Ushajua na kinachofuata?
Kipi?
Kama kawaida.
Kawaida ya nini?
Ha? Mambo yetu mimi na wewe, ha? Unajisahaulisha au si?
Au mambo yako mimi nimeyachoka.
Eh?
Ah, mimi nimechoka mwenyewe.
Umechoka vipi yani?
Hivi wewe umefanya dozi? Yaani ukienda mara moja, yaani kila saa ukienda ukirudi, ukienda ukirudi, ukienda kutoka hapo kwenda kufuta mibangi yako basi tena kazi imeanza. Wewe vipi wewe kwa sababu una mabodaboda kibao mwapa kazi, wewe unaletewa hela tena mimi basi kazi ya kunishughulisha mimi sitaki.
Mke wangu, mbona mimi kila nikikuomba wewe unakuwa utata utata ni mpaka kupeana, tunapeana kwa utata. Yaani unanipa lakini unanipa kiutata yani. Kwa nini?
Yaani sikiliza nikwambie. Sio kiutata, umezidisha, yaani umevuka mipaka yako. Nimechoka, yaani nimechoka.
Kwa nini mimi nimekuoa hapa uje kuanika nguo au si?
Ah, sikiliza nikwambie, kama sababu kuoa sisi Waislamu, kaoe mke mwingine, nenda kaoe mke mwingine tu ya mwenzangu naye hajanisaidie.
What?
Umesikia hiyo?
What? Unaongea nini?
Kaoe mke mwingine.
Nikaoe mke mwingine au sio?
Ndio.
Kwa hiyo unaongea kabisa mwenyewe, umejiona umeongea pointi hapa au sio?
Kwa roho moja nimekubali, yani niko kilo safi kabisa, nenda kaoe mume wangu, nenda kaoe. Mimi Muislamu, nijipatie thawabu zangu.
Kwa hiyo nikaoe mke mwingine, nikiona shida zangu nimalize kwa mke wangu mwingine, si ndio?
Ehe, tusaidiane na maanisha.
Okay, sawa. Kwa mimi nikaoe.
Kaoe. Wewe kwani unaona kutania mimi kupita njia hii hapa. Nenda kaoe.
Naona nisindikiza hivi.
Nenda.
Nipige na vigelegele kabisa, sio?
Mume wangu nenda.
Nipige na vigelegele, si ndio?
Nenda, nenda mume wangu, nenda kaoe, mimi nimekuruhusu. Unataka kuniua mwanangu ndio? Nenda baba. Nenda kaoe. Aka, unataka kunitoa kizazi wewe vipi wewe? Wewe tena unataka kizazi tena ukipindua mbele nyuma nyuma mbele. Wewe vipi? Muone anavyohangaika. Ona sasa utaanguka, muangalie. Nguvu zote za miguu kazimaliza. Kwa kupenda michezo hiyo, muangalie. Haya nenda.
Yaani ya leo
Yaani mke wangu nikwambie kitu kimoja. Leo umenikomoa nini? Kuna kitu umepaka nini?
Sijapaka chochote.
Una balaa.
Nikwambie kitu mume wangu. Yaani hamna siku unanifurahisha kama leo. Leo umepaka mkongo nini?
Alafu nakwambiaje mke wangu? Baadaye nataka tena.
Ai, sio baadaye, mimi nataka sasa hivi tukaudie tena maana sijaridhika maana
Nyie mnataka sifa eh?
Sasa hivi
Waangalie. Yaani nyie mnataka sifa nyinyi. Wenyewe wanajiona wana nani, muone yule naye anajiona mana mama ya Tanga. Hata kutoa kizazi huyo.
vipi?
sijui na nini.
Unamchezea huyo.
Bibi wewe vipi?
Mwenye.
Wewe si umemshindwa?
Alafu wewe siongee na nyamaza, naongea na wewe.
Ama
Wewe mwezi mzima tangia wewe mwanamke. Kwa hiyo mimi nichukuliaje? Unigusi, unifati, chumbani kwangu na peke kila siku.
We chapati ya Zuchu si utaki? Si utaki chapati ya Zuchu? Baki hivyo hivyo. Wenzako wanataka chapati ya Zuchu, tunazuchuana.
Mwache mlango asikukaushe koo.
Muda wote, muda wote. Au twende tena tumuonyeshe tena.
Twende. Sikia nikwambie.
Tutaenda sisi.
Mume wangu niachie kwanza.
Uende wapi? Unaenda wapi kwa mfano? Yaani leo ngoja. Kwani chapati gani?
Chapati ya Zuchu kakataa mwenyewe huyu.
Chapati gani?
Chapati. Ulikataa.
Wewe nisikize nikwambie sasa leo hii. Leo mimi yani mimi na wewe leo. Kuanzia sasa hivi mpaka usiku.
Mimi na wewe vipi wakati mimi nimetoka sasa hivi?
Wewe.
Si tumetoka sasa hivi tu.
Sasa hivi ndo nini? Wewe kidume.
Hata jasho halijakauka.
Tena na wewe acha kujishaua, usijishaue.
Hata jasho halijakauka.
Likauke nini? Ah, ndo twende ndani.
Wewe.
Wewe.
Wewe aendi mtu ndani hapa.
Aende ndani.
Hapa uendi.
Huyu vipi huyu?
Haendi mtu.
Mbona wewe unajipenda kapanda vyeo huyu?
Na nikienda nao anaenda.
Wewe umekataa, wewe umekataa.
Unataka mwenyewe. Unataka wote wawili.
Huwa anawashwa huyu.
We usiniambie hivyo. Mimi mkeo, mimi mkeo. Sasa alikwambia ndani, tunaenda ndani.
Mke wangu.
Wewe hapa endi mtu ndani.
Kwani huyu nani?
Hapa kwenu.
Wewe umemwambia nini mpaka ananiletea mimi sasa?
Na kama akienda na mimi naenda.
Hebu bwana twende. Ah,
Hapana.
Na kama akienda nao naenda.
twende ndani.
Anaenda. Tunaondoka hapo.
Ah, twende basi tukamuumize. Twende.
Tuondoke.
Maana wewe unaitwa kidume. Wewe kidume.
Mnaenda kuniua au? Mnaenda kuniua?
Twende. Ah, twende.
Mnaenda kunibaka au?
Muone anapojipendekeza. Ah, mvalishe.
Ah, twende mwenzangu. Ah, haiwezekani.
Yes, bwana, mambo vipi? Wananiita Sharukani wa Vingunguti, kama kawaida Mr. Afan Jamal aka Sharukani wa Vingunguti. Niko hapa kwa taarifu tu kwamba hii ndiyo Bongo Hood TV. Angalieni klipu zangu, msiogope kusubscribe, kushare, kulike, kucomment. Hebu muwe na huruma basi wa Tanzania. Nisharusha viklipu vya bure kibao. Sasa hivi jamani, ishafika wakati kidogo mambo yanakuwa mazuri, basi support iwe kubwa jamani, kuangalia video zangu. Una share, una like, una comment, una subscribe. Sasa oya, nisikilizeni mabaunsa yangu, nisikilizeni. Nyinyi mko hapa kwa ajili ya kunilinda mimi au kulinda wabaya wangu wasije kunisogelea mimi? Sasa mbona mnanilinda hivyo mwana?
Kulinda wewe.
Ndo mkataba wetu ulivyoandikwa hivyo. Mnanibana hivyo. Afu mende unaonekana. Wewe sio mende. Wewe sisimizi.